You.
Okay, kwa majina naitwa Happiness, but wengi wananifahamu kwa DJ China.
Ah, huyo ndo ule DJ, eh?
Yes.
Eh, okay.
And kwenye series ya Nice to Meet You nimecheza kama Ashura au Shu. Yeah, Ashura ni binti fulani ambaye amelelewa kwenye maadili ya dini sana, lakini matendo yake ni tofauti na the way alivyolelewa.
Okay.
Yes, ni msichana ambaye yani tabia zake ni tofauti, unaweza ukamjaji kupitia mavazi yake kwamba ni mstaarabu, ana dini nyingi, lakini ni msichana ambaye anachanganya sana wanaume. Yeah.
Umemchanganya nani na nani mpaka sasa hivi?
Kuna mtu anaitwa Sele, Mudi, kuna kakaangu pia umo umo, kuna Sadiki. Kwa hiyo yeah.
Umemchanganya hadi kakako?
Lakini sio tumbo moja.
Ah, okay.
Yes.
Lakini ni mnashare baba au?
Tushei ni ndugu tuliolelewa tu na baba mmoja yani.
Yeah. Yeah.
Yeah, mzee Kombo.
Bana.
Tutabidi tutakuja kuongea na mtu behind ya hii kitu. Kwa nini kuna hii michanganyo michanganyo?
Yeah. Sio kwamba aliandika script.
Huyo kama yupo.
Yeah. Yeah.
Mimi michanganyo hatari. Karibu sana.
Hi, asante.
Okay, na wewe jina lako na character yako kwenye Nice to Meet You.
Naitwa Linda Francis. Kwenye Nice to Meet You nimecheza kama Jemima ambaye ni mwandishi wa habari.
Ah.
Yeah.
Unaithibati?
Yes. Yes.
Okay, unafanya nini kama mwandishi wa habari kwenye Nice to Meet
Yeah.
Mimi ndo nachukua kila kinachoendelea kwenye familia, kwao mawaziri na vitu vingine, lakini pia nina matatizo yangu mwenyewe ambayo niliyapitia season 1 ya katika harakati za kufikia ndoto zangu za uandishi wa habari, ambazo mwisho kabisa niliishia nimejifungua na baba mtoto amevurugwa, amekuwa kama na matatizo ya akili kwa sababu alikuwa tunagombania mali.
You?
Kwa hiyo sasa hivi Jemima wa sasa hivi ni mtu ambaye ni kama simba aliyejifungua. Kwanza ana hasira ya kumsaidia mwanae asipitie aliyoyapitia, alafu pia ana hasira ya kulipiza kwa wale wote waliomuumiza. So amechanganyikiwa.
Okay.
Yeah. Yeah.
Amechanganyikiwa mwandishi wa habari aliyechanganyikiwa si mchezo.
Right.
Kwenye Nice to Meet You.
Yeah.
Asante sana.
Hemedi mwanzoni hapa alikuwa amesema new faces kwenye series ama kwenye tasnia ya kuact. We ni mmoja kati ya watu ambao nimewahi kuona series zako, you're doing good. Na nimefurahi tena kuona kwamba uko kwenye Nice to Meet You, so tutaenda kutazama umefanyaje this time around, au sio?
Thank you. You will love it. Thank you.
All right, all right. Yeah.
Ah, huyu ndo mume wa mwandishi wa habari.
Yeah. Wamekuchanganya bro.
Amna, huyu nimemchanganya huyu. Na sio mke wa nini?
Bana, karibu sana kwenye Jahazi HD bana.
Mambo vipi?
Bana, asante sana bro.
Bana, huyu my brother na Hemedi huwa tunakutana nao sana kwenye shughuli zingine.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mkuja kwenye Jahazi HD.
Yeah. Yeah.
Daza anaweza kaa akujui vizuri, unamfahamu?
Huyu namfahamu, ni mmoja kati ya maakta ambao mimi na appreciate kazi ambazo wanazifanya.
Yeah.
Nashukuru sana bro.
Yeah. Karibu kwenye Jahazi HD. Nishakutana naye siku moja kwenye tukio moja hivi. Unajua matukio ya kiserikali.
Bana, karakta yako sasa kwenye Nice to Meet You.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, mimi kwa majina kwanza naitwa Isa Mohamed Salum. Kwa Nice to Meet You nacheza kama Kojak. Huyu Kojak bwana, kuna watu ambao wamenipa comment nyingi sana kuhusu jamaa kwenye season 1. Ni mtu ambaye ana miaisho mingi, yaani mtu ambaye kilichokuwa mbele yake anatakiwa hivi kitakuwa hivi, yani kimenyooka. Hata kama yani wewe unakupindisha vipi, lakini jamaa akiforce yani kinakuwa. Ni kijana ambaye kavurugwa sana. Ni character ambayo watu wengi hawajazoea kuniona katika kazi zangu nyingine ambazo nimezifanya. Wengi wananiona ni mpole, mstaarabu na mapenzi ya kweli na nini, lakini humu ni mshenzi. Yaani huku kubaka dakika 0 tu.
Eh bwana.
Acha, acha.
Hutaki, mimi nataka.
Eh.
Yaani ni mtu wa kazi.
Yeah.
Kwa kifupi ni mtu wa kazi, hawezi kuacha kazi kwa sababu hana hela.
Hivi inakuwaje kama actor kubadilisha hizo characters? Yaani unakuta labda mwenye kiasili uko hivi, lakini unaambia baba ufanye character nyingine. Inakuwaje mara nyingi?
Ndio kama ambavyo imetokea kwa Simon. Character ni mtu ambaye ameandikwa na mwandishi. Ni mtu ambaye mwandishi anatamani kumuona anafanya mtu fulani. So kwa producers kazi yao wao wanapokuwa wanakusanya wale artist, wanaangalia ni mtu gani pengine anaweza akafit. Ndio maana wengi unakuta pia wanachezesha mtu mmoja character ambayo kacheza kwenye hii, hii, hii na hii, kwa sababu alimuona kule, alafu character ambayo aliicheza kule ndio kama ile ambayo anaitaka.
Lakini kuna producer ambao wana usubutu kwamba Hemedi hajawahi kucheza hivi, lakini mimi naamini Hemedi ana kitu naweza nikafanya naye hii kazi.
Nice.
Kama ilivyo kwenye hii hapa. Bwana Kiza anachezeshwa sana kwenye kazi ambazo anaonekana romantic, mpole, mstaarabu, lakini hapa tukimleta anaweza akatufanyia kitu tofauti. Na ndio kitu ambacho kinatokea kwa msaada wa madirector na kila kitu.
Hapo hapo naomba niingie kwenye hilo, kwenye mara ya kwanza kati tunaletewa ile script na pamoja na bwana, kuna watu ambao mnabidi muwachague, unaona, ambao waweze kufanya nini, kuact kama mchungaji, mwimbaji. Jina la kwanza lilikuwa ni Hemedi. Lakini huwezi kuamini, nikasema Hemedi anaweza, ni mwimbaji, lakini sasa ataweza kuwa kama mchungaji, mtoto wa kichungaji. Sasa na zile aga nini sasa huku zinabadilikaje?
Yeah.
Lakini huwezi kuamini, kwanza niwapongeze sana Nuru Studio, director, producers wote.
Yeah.
Kweli Hemedi ametendea haki na watu wengi hawaamini, na hata comment ambazo walipata kutokea Star Times, Hemedi amecheza uasilia wa kila kitu. Lakini sio huyo tu, lakini wale artist wengine wote ambao unaona hapa na wanaongea, kila mtu amecheza uasilia ule unaotakiwa.
Yeah. Yeah.
Okay, shemeji yangu yupo pia? Karibu kidogo eh. Au? Au behind the scene? Aha, okay.
George bana.
Nice to meet you. Njoo.
George Bana.
My brother, karibu bwana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Karibu kwenye Jahazi HD bro.
Naam, producer Freddy hapa.
Yeah. Ndio.
Ndani ya Nice to Meet You. Mimi ndo producer wake na Simon. Hit bora kabisa ya gospel ambayo imetoka msimu uliopita. Mimi ndo nilo produce.
Yeah.
Tutakupiga sasa hivi.
Nimepiga sana keyboard, nimepiga sana vinanda.
Ndio, ndio.
Mpaka likatoka jina moja, nikaambia bwana, kwa hivi vinanda unavyopiga Freddy, kuanzia leo wewe ni Freddy Bambala Malumbuzi. Lakini bila kusahau msimu unaokuja, tuliishia msimu wa kwanza tuliishia Bella alikuja kufanya sauti studio.
Yeah.
Lakini msimu wa pili wajiandae, kuna hit song nyingi sana.
Actually tunakuja na EP.
Yeah.
Yeah, Nice to Meet You nakuja na EP. Kwa hiyo wawe tayari. So it's more of maisha ya kawaida, afu momo kuna musical. Kwa hiyo inakupa ladha tofauti tofauti. Afu trust me, series yoyote ambayo iko na musical inakuwa very interesting kwa sababu muziki ni maisha yetu.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
You're right.
So it's gonna be dope.
Yeah. Hiyo EP itaishia huko huko kwenye series ama baadaye?
Ndio tutajua sasa, Boss Marisa atatupa mwongozo, lakini tuko studio tushatengeneza mawe mengi sana.
Yeah.
Lakini hatimiliki zote za EP ninazo mimi. Kwa hiyo kama producer, kwa hiyo kwa kuzingatia sheria za music, EP mimi ndo nitakuwa mwenye maamuzi nayo.
Kama producer.
Kwa hiyo nitakuja tena kupitia Jahazi HD, nitaendelea na EP.
Kwa kweli bana, shukrani sana
Asante.
Watu wako serious.
producer Freddy.
Yeah.
Yes bana. Experience atumali experience kwa ujumla tu Hemedi na Lulu Diva ya Nice to Meet You.
Naam.
Mmemaliza of course.
Ongea mama kidogo. Ongea mama kwanza.
Ongee mama.
Yeah.
Okay sawa.
Amenuna.
Mwache ongea mama.
Kwa nini?
Amekaa kimya muda mrefu.
Si ndio?
Mlivyoanza as a team mnao mpaka sasa hivi mapokezi mnavyoona, unaizungumziaje Lulu Diva?
Eh.
Mapokezi ni mazuri sana and mi napenda sana support ambao watu wanakuwa wanatupa, na isitoshe pia ukiona kwamba mmefanya msimu wa kwanza na mkaambiwa kwamba watu wanahitaji bado kuendelea kuwaona, it means kwamba kitu ambacho mlikifanya awali watu wamekipokea vizuri na wamekipenda. Hiyo kwanza kwetu sisi imetupa zaidi motisha kufanya kazi zaidi. Na isitoshe mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi nimepata experience tofauti zaidi, japokuwa kwa unajua stories zinatofautiana.
Mm.
Kwa mfano nilivyocheza kama Chakaramu humo ndani, yani sio jinsi ya maisha yangu mimi nilivyo, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviangalia kama story inakugusa. Kwenye story kwa mfano mimi nimecheza ni binti ambaye nilimuuguza mama yangu akafariki, ikagusa kweli maisha yangu. Kwa hiyo hata the way nilivyokuwa naicheza ni kweli. Kuna baadhi ya vitu ukiangalia unaona hapa ngoja, mbona kama ni uongo.
Mm.
Lakini at the end of the day ukija kutokana na ukiangalia na maisha yako Ina connect. Lakini pia imenikutanisha na baadhi ya watu wengine tofauti tofauti. Tumekutana na tumeweza kujenga kwa bondi nzuri. Tunaweza tukakutana wakati mwingine na tukatumiana katika kazi zingine. So experience ni nzuri na ni kubwa, na ninashukuru pia, na watu wasiache kuendelea kuiangalia Nice to Meet You. Na hata unapokosa kuiangalia unaweza kudownload kupitia application ya Star Times On. Kwa hiyo hakuna ile tena mimi nimechelewa kuangalia, nilikuwa niko kwenye foleni. Uko kwenye foleni, unaangalia kwenye simu yako, unakula raha. Kwa hiyo imetusaidia pia, by the way.
Na cha kuongeza, hiyo application sio lazima uwe na kingamuzi cha Star Times. Iko free kwa mtu yoyote ambaye anataka kutizama kitu au maudhui yanayotokana na Star Times. Kwa hiyo unaweza kudownload hiyo application, hatukufungi kwamba lazima uwe na kingamuzi ndio ukiingize pale ili uweze kupata connection. Tunakupa burudani muda wowote kiganjani mwako. Yeah, so mimi kikubwa naomba tuungane tarehe 15 kwa sababu kwanza bana, shout out sana kwa Nuru Studio kwa sababu picha iliyopigwa humo ni hatari. Hao jamaa watu wa crew wamefanya kazi kubwa sana. Director, boss wetu pamoja na crew nzima. Hapa nazungumzia ma cameraman, lights, mpaka watu wa msosi kwa sababu tulikuwa tunakula vizuri bro.
Acha.
Ukila vizuri lazima ufanye kazi vizuri. So shout out sana kwa Star Times, shout out sana kwa boss Marisa hapo kwa kutusimamia.
Yeah.
Ndio maana tuko happy na tuko hapa. So wapenzi wetu wawe tayari kula kitu kizuri ambacho sisi tumekiandaa kwa ukubwa. Si unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Yeah, so it's something big.
Yeah.
Nikisema nice to meet you, nice to meet you kweli. So it doesn't.
Yo, nice to meet you, bro.
Nice to meet you bro. Yeah.
Ai, kiukweli the industry director naomba nikupongeze. Yani industry inakuwa kila siku na tunaona jinsi ambavyo watu wana invest kwenye vifaa. Sasa sisi mashabiki pia tu invest kwenye kwenda kuangalia hivi vitu ambavyo wanatuandalia.
Tajiri. Huyu ni producer.
Ah, huyu ni producer yeah, okay.
Huyo ndo top don.
Manyota. Producer karibu.
Boss Hadija karibu.
Asante sana, mimi nashukuru. Ki ufupi vyote vimeshaongelewa ha?
Yeah.
Nice to Meet You ni kazi ambayo imefanya vizuri, na pia ninaomba Watanzania wafuatilie hichi kitu kwa sababu ni kitu kizuri tumewapa watazamaji wetu pamoja na mashabiki zetu. Kwa hiyo watupe muda na nafasi pia ili tuweze kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Yeah.
Asanteni sana.
Kweli producer kazi yake ni kuproduce tu.
Bas, kuongea, sio kuongea.
Yani sio kuongea. Yeah. Ai, msimu wa pili wa tamthilia ya Nice to Meet You utakuja siku ya Jumatatu tarehe 15 Septemba, na itakuwa ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 usiku kupitia Star Times Swahili. Kama ulivyosikia, unaweza ukapakua application ukawa unaangalia tu kwenye simu yako, ama lipia kingamuzi chako, easy like that, au sio?
Yeah.
Yeah. Una cha kumalizia?
Una jambo Dave, yeah.
Yeah.
Mi naomba niwaambie kwamba moja ya vitu ambao Star Times navifanya vile vile kusupport kazi za Kitanzania. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kazi ambazo tumeisupport. Mbona watu vijana wangapi wamepata ajira, lakini vijana wapi wamepitia kupitia Nice to Meet You.
Yes.
Na tuna support kwa wale watu ambao wako serious na kazi. Nikimaanisha serious, Nuru Production wamekuwa serious. Ukiangalia quality ya humo ndani, quality kubwa sana ya kimataifa, kala nini, yani script writer ametumia muda wake. Umejiuliza hapo kwamba imekuwaje ya yule dada Ashura amemchanganya mpaka kaka yake. Unaona, unajiuliza hapa ilikuwaje. Kwa hiyo hapo script writer ametumia akili ya hali ya juu kuonyesha kwamba kuna wale watu walikuwa pamoja. Bwana mzee amemchukua tu dogo, kaja nyumbani mmekuwa pamoja, ni dogo wa mshikaji wake. Jamaa Ashura naye kafanya yake, kamchanganya.
Si ndio?
Jamaa kasahau kama ni ndugu yake.
Bwana.
Kwa hiyo yote huwezi
Bana sio ndugu. Eti kweli hiyo papi tena kuna undugu hapo?
Huo ni mjadala mkubwa sana hata ofisini tu.
Wanajuana tu.
Wala sio ndugu.
Wanajuana.
Mmetoka wadogo.
Sio ndugu.
Mmekuwa pamoja.
Mmekuwa pamoja ndio hizi.
Sio ndugu.
Sio ndugu. Sio ndugu wa damu.
Swala la undugu alipo.
Hapo mnakataa ndugu yake.
Hapo fresh fresh, fresh.
Kwa hiyo ndio ile mtoto wa mshikaji wako.
Kwa hiyo ungeweza kufanya hivi.
Fresh fresh.
Mtoto wa mshikaji wako.
Kama mazingira
Mtoto wa mshikaji wako.
Mtoto?
Yaani mtoto wako na mtoto wa mshikaji wako fresh fresh ndio maanisha hivyo.
Alikuwa ni mtoto wako wewe na mtoto wa Daza.
Nitaua mtu.
Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo hutaki kuhadisiwa, unatakiwa kuangalia. Kwa hiyo walipie vifurushi vyao mapema ili tuweze kuupata uondo huo.
Hai, shukran for your time, I said.
Thank you.
Thank you so much.
Definition.